Kama jamii ni wakati sasa tukubali kulizungumzia hili swala na tutafutie solution yake, kwa sababu imekuwa ni changamoto ambayo tukiizibia macho itaenda kuwa normalized, itaenda kuonekana kwamba ni kitu cha kawaida, na hii changamoto ikifika mbele tutashindwa kuja kuitatua. Hii changamoto ya watoto kulawitiwa kila wiki kila wiki, kama wewe ni mfuatiliaji wa taarifa za habari, kama haufuatilii taarifa za habari za kwenye redio, sio za kwenye TV, most probably unafuatilia hizi blog post au hizi post ambazo zinapostiwa kwenye online media ambazo zinaripoti kwamba mtu fulani au baba fulani wa miaka fulani, mtu mzima, amekamatwa kwa kumlawiti mtoto wa miaka 4, mtoto wa miaka 2. Guys, tuongee. What is going on? Ngoja nikuoneshe evidence, observation yangu ambayo nimeifanya ndani ya muda mfupi, ambayo imenifanya niwaze tunakosea wapi kama jamii, kwa sababu tunawakosea hawa watoto. Let me show you, lakini pia nitakuonesha statistics zinazotoka kwenye National Bureau of Statistics. Hizi ni takwimu ambazo zinaonesha kwa kiasi gani ukuaji wa hii changamoto au hii uhalifu, ni uhalifu tuite au ni kutokuwa na ubinadamu kwenye jamii inavyokuwa, hii trend inakuwa, and it's not nice. Mkiona hizi data guys, mtawaza pia mara mbili mbili. Kesi kama hii, jela maisha kwa kosa la kulawiti mtoto wa miaka 3. Hii ni kesi ambayo ukiangalia imepostiwa siku 4 zilizopita. Haya, leo tena nimeona nyingine, Baba Cloud wa miaka 37 alawiti mtoto wa miaka 3. Hii imepostiwa leo. Kaona isiwe tabu, nitaenda kutafuta data, nitaenda kutafuta statistics za hili tatizo, kwa sababu hili tatizo limekuwa kubwa sana. Nikasema okay, nitaenda kutafuta report. Kwa uzuri nikaenda nikatafuta report, nikakutana na hii report ya takwimu ya unyanyasaji wa ukatili wa kijinsia ambayo imetolewa na NBS kwa kushirikiana na wizara husika. Na hii ripoti ilikuwa imetolewa mwaka huu February, na hii ni ripoti ya kwanza. Hapa wanaeleza hii ni ripoti ya kwanza ya kitakwimu kuweza kutengenezwa kwenye hili suala pekee ili kuweza kuisaidia serikali jinsi gani inaenda kutatua hili tatizo. Na mara ya kwanza kabla sijajua kama kuna hii report, nilikuwa najiuliza kwa nini serikali haiendi ikafanya research na kujua hili tatizo ni kubwa kiasi gani, kwa sababu every day, kila siku tunasikia hii changamoto, tunasikia hizi taarifa zikisambazwa huko kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, na hakuna anything ambacho kinafanyika. Inawezekana je, labda ni sheria zetu haziwa hold accountable sana, au inawezekana vifungo wanavyovipewa, aina ya vifungo wanavyovipewa haviendani na kitu ambacho wanakifanya. Nataka nikuoneshe hizo takwimu. Tuanze na hizi takwimu hapa ambazo ni general, hazija specify watu wa miaka mingapi. Hii ni idadi ya wahanga wa ukatili wa kingono ambaye aina ya ukatili wa tofauti tofauti. Hapo mtaona ni kuna kubakwa, kuna kuingiliwa, sijui kulawitiwa, kuna hivyo yani. Kwa hiyo ukiona hizi takwimu hapa, achana na hiyo kubakwa, hizi takwimu tunajua kwamba ni kubwa na zinaendelea kuwa kubwa every day, which is so alarming, na yenyewe inabidi tufanyie kazi. Lakini hapa kwenye kulawitiwa, hii issue ya kulawitiwa imekuwa sana. Angalieni hapo, hiyo namba, hiyo rangi ya blue ni mwaka 2022, hiyo rangi ya njano ni mwaka 2023. Mwaka 2022 kulikuwa kuna watu 1586 nadhani ambao walikuwa wamelawitiwa. Hizi ni kesi ambazo ziko reported, ya. Haya, kwenye hiyo njano hapo kwenye issue ya kulawitiwa unakuta kwa mwaka 2023 wamelawitiwa watu 2400 na ngapi. Imagine ongezeko la watu 1000 ndani ya mwaka mmoja. Hizi ni kesi zinazoripotiwa. Hii ni general. Twende kwenye umri. Haya, tuje kwenye data ambazo zinaelezea idadi ya wahanga wenye umri wa miaka 0 mpaka 17 kwa makundi ya ukatili wa aina ya ukatili wa kijinsia. Ya, kwa sababu hiyo kubakwa, kulawitiwa, shambulio la aibu imekuwa termed as a ukatili wa kijinsia kwenye ukatili wa kingono. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mstari namba 2 hapo, kulawitiwa wavulana kwa mwaka 2022 pekee imeripotiwa kesi 1358 kama sijakosea, because I can't see well, na wasichana watoto 197, jumla 1565. Tuje kwa 2023, wavulana 2145, imeshoot kutoka kwenye 1350 sijui 58 hiyo. Guys, this is alarming. Ndani ya mwaka mmoja kesi 1000 zimeongezeka. Watoto wa kiume wanalawitiwa umri kuanzia 0 mpaka 17. Can we talk? Grab your coffee and talk. Let's talk. Is it sheria ni nyepesi? Is it consequences ambazo wanazipata baada ya kufanya hivi vitu? Hizi consequences haziwaumizi enough? 'Cause Think about this, yeah? Mtu anaenda kumuingilia mtoto wa miaka 4. Mtu anaenda kumuingilia mtoto wa miezi kadhaa ndo amezaliwa. I mean, the audacity. Yani mtu anapataje hiyo courage? Because nilikaa nikawaza, okay, if ni kama matamanio ya kimwili, tuna dada ambao this is what they do for a living. Yeah? Na I don't know why hiki kitu tunakiona ni sawa. Hizi kesi ambazo nimezitaja hapo, hizo data zake ni zile kesi ambazo zinakuwa reported, na hizi data zimekuwa collected kwenye gender desk, kwenye stations za polisi, sawa? Kwa hiyo imagine society yetu ya Kitanzania tusivyopenda kuzungumza kitu. Imagine ni watu wangapi ambao wamekaa kimya na kusema kwamba hiki kitu tukipotezee just like that. Yeah? Tushawahi kukaa tukatamani kubadilisha sheria ili watu wanaofanya vitendo kama hivi inawezekana wapate vifungo vikubwa au wawe ni kama mfano kwa wengine. Inawezekana ikawa labda mtu mmoja akifanywa kama mfano kwa wengine watajifunza. 'Cause how do we keep these I mean, now watoto safe? Yeah? Ndo umri ambao wanajifunza jinsi ya kuja kuishi ukubwani. And then wanafanyia hivi vitendo. And apparently kwenye maongezi ambayo nikiwa ninafanya maongezi labda na watu ambao ni wa karibu, tunazungumzia issue kama hii, wengi wana mention kwamba ni ndugu ambao wanafanya hivi vitendo. Unakuta ndugu amekuwa invited nyumbani kwako, anakaa nyumbani kwako, analala kwenye chumba ambacho analala mtoto wako, lakini kwa sababu ni ndugu yako unaona kwamba it's okay aende kulala kwenye chumba ambacho analala mtoto wako. It's about time now usimwamini mtu yoyote, either akawa ni ndugu. Saa nyingine tunafika mbali zaidi, hatuamini hata wazazi wetu, baba zetu ambao tunaishi nao kila siku kwa sababu ya matatizo kama haya. Kwa sababu kuna kesi zingine unasikia unaambiwa ni baba ambaye ndo amefanya vitendo kama hivi. Guys, kina mama, kina baba ambao upo nyumbani, kaka zangu, dada zangu ambao mpo nyumbani, hebu haya matendo sio ya kuyafichia, sio ya kuyakalia kimya, ni matendo ya kuongea. Kwa sababu kama mmeona data zinaongea, namba haidanganyi. Namba haidanganyi kwa sababu ukiangalia mwaka 2022 mpaka 2023 namba imeongezeka kubwa sana. Sana sana. Na kesi kila wiki inazidi kuripotiwa, kila wiki kesi zipo, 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 zipo. Naombeni tuchukue muda kujireevaluate, lakini kina mama ni muda mzuri sana wa kujihami. Unasemaga heri nusu shari kuliko shari kamili. Kujihami, usimlaze mtoto wako na ndugu yako. Ndugu yako akija kutaka kuja nyumbani kwako, kama una uwezo, mtafutie Airbnb, mtafutie guest akalale. Sawa, asilale nyumbani kwako. Mazoea sio mazuri. Msiwaamini kuacha watoto na ndugu zenu ovyo, kwa sababu at this point tumefikia kwenye age ambayo you can't trust anyone. Vitendo hivi ambavyo vinafanyika, it's really not good. So that is all that I had for today, and nilikuwa natamani kukiongelea hiki kitu for a very long time, lakini nilikuwa natamani niwe na takwimu sahihi ili nikija kuongea hapa tuongee kwa evidence.